Natoa maelekezo mahususi kwa viongozi wenzangu na watendaji wa mkoa wa Manyara. Maelekezo mahususi kwa watendaji wa ardhi wa mkoa wa Manyara kuendelea kutoa elimu kwa wananchi waache tabia ya kuvamia mashamba ya watu ambayo yana hati. Ninayo malalamiko ya wawekezaji wengi wa mashamba kwenye mkoa huu. Wanayo mashamba, wanazo hati, wanalipia land rent, lakini wakienda shamba wanakuta magogo barabarani. Wananchi wanawafanyia fujo, wanatumia silaha za jadi, wanawaterrorize na wanavamia, na kila siku inavyozidi kwenda wanazidi kuongeza kasi ya uvamizi. Hatuwezi kuwa nchi ambayo wananchi wameandika katiba, imeunda bunge, limetunga sheria, katiba imeunda serikali, anakuja mtu kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na bunge anapata ardhi, anapata hati ya ardhi yake, alafu anakuja mtu mwingine tu anaamua ardhi hii kipande kinakuwa cha kwangu. Kwa kuwa mimi hapa ni DC na kipande changu, na mimi waziri wa ardhi na kipande changu, kamishna ana kipande chake. Kwenye eneo ambalo mtu alikuwa na utaratibu, na eneo lile kama lingeendeshwa vizuri, lazima kuwa na production ya kilimo. Production ya kilimo kwa namna moja au nyingine ingeongeza food security ya nchi, kama ni mazao ya biashara ingeongeza forex kwenye nchi, na ndio nia hasa ya serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha uwekezaji. Kwa wale wawekezaji ambao wana haki zao na hati zao, tuna haki na wajibu sisi kama viongozi, watendaji na wananchi wa mkoa wa Manyara kuheshimu haki zile. Sasa huko tunakoenda, mvamizi ni mvamizi. Unaweza kudhani ukijenga haraka au ukilima haraka ndio itakupa uhalali wa kuishi pale. Mimi wito wangu nao utoa, ukijenga haraka na kulima haraka, maana yake utajiongezea hasara kubwa zaidi siku itapokuja unatolewa kwenye eneo ambalo tayari lina mmiliki wake. Lazima sisi tuliokasimiwa madaraka kusimamia sekta ya ardhi na viongozi wenzetu wa serikali tusimame kusimamia sheria zilizowekwa na bunge ambalo linawawakilisha wananchi hao, na sheria hizo zimetoa haki kwa watu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha haki zile zinaheshimiwa.